Mtazamaji, vijana 17 waliokuwa wamekamatwa na polisi kwa madai ya kusababisha hasara na kwa kuvunja magari ya maafisa wa usalama katika soko la Lenya Ijumaa iliyopita wakati wa mkutano wa kushirikisha wadau kuhusu mradi wa kituo cha kuzalisha kawi ya nyuklia huko Bondo katika kaunti ya Siaya wamewachiliwa huru. Hii ni baada ya hakimu mkuu Douglas Ogoti wa mahakama ya Bondo kukataa ombi la wapelelezi waliotaka washukiwa hao wasalie ndani kwa siku 10. Ogoti ameagiza washukiwa hao kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 15,000 kila mmoja wao na kuwataka vijana hao kuripoti katika afisi za DCI Bondo kila siku. Baadhi ya wakazi wamelalamikia kuhusu swala hilo.
The offenses projected by the investigating officer are serious. Each accused will be released on a cash bail of Kenya shillings 15,000 or in the alternative, a bond of 50,000 plus with one surety of similar amount. This matter is marked as closed.
Sounds fair in terms of even how the judge handled the situation. And personally, I feel that the charges that have been brought there, of course, there were several, but the key one for terrorism, I can say with certainty and with surety, those boys are not terrorists.
It is nothing like intimidation, but a crime committed. It has nothing to do with the establishment of the nuclear plant.
We are very saddened by the fact that the government is actually giving these people charges that are infringing their rights as human beings and the community members, when the only thing that they ask are the questions.